Ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa sana kwenye ujenzi wa miundombinu ya elimu, madarasa, madawati, na siku hizi mkurugenzi, madarasa yakijengwa bajeti yake inakuwa na madawati ndani yake. Imefanyika hivyo kwa madarasa ya sekondari na kwa madarasa ya shule ya msingi inafanyika hivyo. Ninapozungumza sasa, kuna miradi mingi ya elimu ya msingi. Kuna mradi wa Boost ambao unajenga shule mpya kwenye shule zenye msongamano mkubwa, na jimbo langu la Ukonga limeshapokea pesa zaidi ya shilingi milioni 700 kwenye shule ya msingi Kivule. Itajengwa shule mpya kupunguza msongamano. Lakini ziko pesa za capitation. Wote mnafahamu elimu nchi hii chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita ni bila malipo. Maana yake nini? Zile pesa za capitation serikali inaleta kila mwezi. Wakuu wa shule hapa ni mashahidi. Hakuna mwezi umepita pesa hazijaletwa. Kwa serikali inafanya kazi kubwa sana kwenye elimu. Lakini inaenda sehemu inakoma. Sasa ikikoma, kama nilivyosema, mbunge kazi yake ya kusema imeisha, kazi ya serikali imekoma, lakini bado tuna wajibu wa kuwasemea wananchi wetu pale ambapo tuna wenzetu na taasisi zinazojali jamii kupitia sehemu yake ya Corporate Social Responsibility. Na ndio maana niliwaomba wenzetu wa TAA madawati, na leo hapa wanakabidhi madawati 100 ambayo 50 atakuja shule ya msingi Ukonga na 50 shule ya msingi Ukonga Jica. Nilialikwa kwenye siku ya walimu ya kata hii na nikawaahidi kwamba kila shule nitapeleka madawati 50. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Niwashukuru sana wenzangu wa TAA kwa kuitikia ombi langu, na leo angalau kwa shule hizi mbili ahadi ile tumeitimiza kuleta madawati haya. Asanteni sana. Lakini la pili, kwa watoto wanafunzi, msome kwa bidii. Madawati haya 100 hata usema akaliwa na wanafunzi watatu watatu, sasa sitaki kukumbuka siku tunakaa wangapi, maana yake ni watoto 300 ambao walikuwa hawakai kwenye madawati, sasa watakaa kwenye madawati. Tungetaka kuona hawa watoto 300 maendeleo ya elimu yanaboreka zaidi. Sababu ninyi ni watoto, wazazi wamewaleta shule, walimu wanawafundisha, mbunge ameomba madawati, TAA wameleta. Wajibu wenu ninyi ni kusoma. Kwa tuendelee kuiunga mkono serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuunga mkono jitihada za taasisi zetu, tuendelee kuwashukuru na kuwasaidia pale tunapoweza wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege, lakini kikubwa tuendelee kuboresha elimu yetu kwa sababu ndiyo njia pekee ya kujikwamua kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Mheshimiwa Mbunge, nafahamu kwamba baadhi ya walimu, wanafunzi, mnafahamu kwamba Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ambao ni majirani zenu hapa nyuma, tunafanya shughuli ya uendeshaji wa viwanja vya ndege nchini Tanzania vilivyopo kwenye umiliki wa serikali, takriban viwanja 58 ikiwepo uwanja huu wa Julius Nyerere ambao upo hapa karibu. Na shughuli hii tumekuwa tukiifanya kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ufanisi mkubwa, na kama mnavyofahamu, iwe mvua iwe jua, uwanja unaendelea kufanya nini? Maana yake Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tupo kazini. Sasa Mheshimiwa Mbunge, kiwanja hichi kwanza ni muhimu, wanafunzi, walimu na wewe mbunge mkafahamu, ni kiwanja muhimu sana kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mpo kwenye very strategic area, naweza nikasema Julius Nyerere International Airport ni moja ya viwanja muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunayo bahati wote kuwa katika eneo hili, na ndio maana hata Mheshimiwa Mbunge alivyotufuata kwamba bwana na mahitaji kidogo, tuliona tuharakishe, sababu nyinyi ni wadau muhimu sana kwetu.
Hapa leo, naomba pia naye apande aweze kuchangia.
Tumetengeneza madawati haya kwa kuzingatia ubora wa sera ya elimu ambayo nafahamu walimu na naona afisa elimu yupo, inataka wanafunzi watatu katika kila dawati, na kwa mfano ukiangalia pale watoto watatu waliokaa wote wako comfortable. Kwa tumezingatia ile sera ya elimu kuhakikisha kwamba tuna deliver madawati ambayo yana ubora, lakini yanaendana na ile sera, na kama ulivyosema tunakabidhi leo kwa shule hizi mbili madawati 100 ambayo yatawawezesha Kama watakaa wanafunzi watatu watatu, yatawezesha wanafunzi 300 kukaa chini na kupata elimu yao bora kupitia kwa walimu wetu ambao wanaendelea kufanya jukumu hili. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kwa kweli tunayo furaha sana kuhakikisha kwamba tumewezesha angalau watoto watatu kupata elimu katika mazingira ambayo ni bora. Na labda sio kwa ahadi, lakini ukweli ni kwamba hii sio mwisho. Mheshimiwa Mbunge, tukuahidi kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tutaendelea kutoa support kuhakikisha kwamba watoto wengi zaidi wanapata elimu nzuri, wanapata elimu katika mazingira bora zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mbunge au mgeni rasmi wa shughuli hii, sasa nipende kusema kwamba Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tunakabidhi rasmi madawati 100 ambayo yatagawiwa kwa shule mbili, shule ya msingi Ukonga na shule ya msingi Jica, 50 kwa 50, ambayo yatawawezesha watoto 300 kuweza kukaa na kupata elimu iliyo bora.
Kwa majina naitwa Anet Richard na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kwa madawati.
Kwa majina naitwa Stewart Amos Samuel. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru Mheshimiwa Mbunge kwa madawati. Kwa majina naitwa Karen Regan Nungu. Tunashukuru mama yetu Samia kwa madawati aliyotuletea na tunamwombea daima.